Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Leo Aprili 22 mwaka 2018, mwili wa aliyekuwa video vixen maarufu nchini Agnes Gerard maarufu kama Agnes Masogange ulikuwa ukiagwa na kupewa heshima za mwisho viwanja vya Leaders Club Kinondoni kabla ya kusafirishwa kwenda mkoani Mbeya kwa maziko. Mmoja kati ya vitu ambavyo vina trend sahihi kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram ni picha ya aliyekuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na marehemu Agnes Masogange, Rammy Galis. Picha ambayo inamuonyesha Rammy Galis akiwa amebebwa na wasanii wenzake baada ya kupoteza nguvu na kuzimia, huku mkononi akiwa ameshikilia vitu vyake. Picha ambayo imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa watu wakihoji kuwa inawezekana vipi mtu kuzimia na kupata nguvu ya kushikilia vitu vyake. Star wa filamu nchini Irene Paul ndiye ambaye ameibua ishu hiyo baada ya kupost picha hiyo ya Rammy Galis kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusindikiza na ujumbe mrefu uliosomeka: maskini pamoja na kuzimia, lakini aliweza kuwa na nguvu ya kushika vitu vyake. Wote tumeguswa, lakini pia tusifanye msiba wa mwenzetu kama sehemu ya kupata kiki zetu. Tuiheshimu kama kweli tuna malengo mema ya kumsindikiza mwenzetu kwa upendo, na zaidi tujue kutofautisha kati ya location za filamu na dunia ya ukweli. Kuna vitu havikeri ila vinachefua. I'm sorry to say this, umenichefua leo. Na bora ungekuwa jinsia yetu angalau. Ningelala na hili, ningekabwa. Pumzika kwa amani Agnes. Comments nyingi za mashabiki kwenye posti hiyo zimeonekana zikimdondoshea povu heavy Irene Paul na kudai kwamba yeye ndio anatafuta kiki. Baada ya comments hizo, Irene Paul alirudi tena na ujumbe mrefu wenye ufafanuzi zaidi, akitilia mkazo juu ya kile anachokimaanisha, kinachoonekana kuwa Rammy Galis anataka kujichukulia credit ambazo hazistahili. Irene Paul ameandika, I feel bad kuwa najikuta naongelea hii. Agnes au Masogange ameacha boyfriend nyuma, akaweka kwenye mabano S, aliyekuwa naye muda mrefu na kipindi chote cha uhai wake walikuwa pamoja mpaka pumzi yake ya mwisho, kuanzia kumtoa hospitali ya Mama Ngoma Mwenge mpaka kumhifadhi mwenyewe Muhimbili. I feel bad maana leo msibani alikuwepo na alijitahidi kufanya yote kama mwanaume aliyempoteza mwanamke aliyempenda. Kasoro akaweka kwenye mabano kutokea kwenye media, kujulikana ndiye na kuelezea mahusiano yake. Can you wear his shoes? Do you know how he feels? Heshima ya mwisho iende kwa anayestahili. Uzuri mmoja Bongo Movie tunajuana, na ukweli ni huo. Sitafuti chochote zaidi ya kujaribu kuonyesha picha halisi. Boyfriend wake amesindikiza msiba Mbeya. Je, wa miezi 11 ameenda? Sina tatizo na mtu kuguswa na msiba, ila tusipitilize kwa sababu ya kuangaliwa au kujulikana, tukawanyima uhuru au kuwapa unyonge wale wanaopitia magumu au kubeba mzigo wa huzuni moyoni zaidi yetu. Nimejaribu viatu vya S vimenishinda, sio kwa kilichoendelea jamani. Angekuwa hajulikani na watu sawa, lakini yuko. Je, unadhani anajisikiaje? I'm not looking for a spot cause I'm the spot. Hashtag credit should go panapostahili. Hashtag RIP. Nini maoni yako baada ya ujumbe huu wa Irene Paul leo? Drop comment yako, mimi napita nayo.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.